Kwanza kuna mchakato wa ndani wa kuteuana, na kama unafuatilia siasa za CCM wakati wa uchaguzi, huko nyuma zilikuwa ni siasa za kutumia pesa, kununulia wanachama kadi. Mfumo wa uteuzi umebadilika. Kura za maoni, watu wengi hawatahusika, sio kwa sababu hawatakiwi kupata haki, lakini tutakuwa na mchujo ambao utasimamiwa vizuri. Lakini pili, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaanza kuhamasisha wanachama wenye sifa waanze kujitokeza hasa katika ngazi za vitongoji na vijiji, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa wanachama wenye sifa, sio wanachama ambao wanaweza kufanya siasa za kupendelewa au kutumia pesa. Na taifa tunafuatilia na tumeshaunda vikosi vya kufuatilia mchakato wa uteuzi ili uteuzi ufanyike kwa uwazi, kwa haki na usawa. Ngazi ya pili, tuna rekodi nzuri nchi nzima ambayo tutaitumia kuomba wananchi watuamini, watupe kura, hata kule ambako tulikuwa hatukufanya vizuri mwaka 2014. Tumefanya vizuri katika eneo la elimu. Watoto wengi sasa hivi wanadahiliwa na wanapata elimu bila kugharamia, gharama inabebwa na serikali. Tunafanya hivyo katika vituo vya afya na hospitali katika maeneo mengi. Tunafanya hivyo katika miradi ya kimkakati ya kitaifa. Tunajenga bwawa la umeme Rufiji, tunajenga reli ya kisasa ya mwendo kasi na ujenzi unaendelea. Tumefufua ndege, tumepambana na ufisadi na rushwa. Lakini pia chama kimeanza kuwa karibu na wananchi kwa kukagua miradi na kuzungumza nao. Tunafufua mazao, bei ya mazao katika mazao mengi. Upande wa kahawa hatujafanya vizuri sana, lakini tumeanza na tunawaahidi kabisa kwamba msimu ujao utakuwa mzuri. Kwa hiyo tuko karibu na wapiga kura. Chama kina rekodi ambayo kinaweza kikaitetea. Matarajio yangu kwa dalili za wabunge wengi wa upinzani kurudi CCM, madiwani wengi wa upinzani kurudi CCM, wanachama wengi, viongozi wa ngazi kubwa zote wa upinzani kurudi CCM, hiyo ni dalili njema kwamba tutafanya vizuri na tumejipanga kufanya vizuri sana katika uchaguzi ujao. Na waomba viongozi wa CCM wafuate taratibu, na waomba wananchi wasichague viongozi wanaowapa hela, wachague viongozi kwa sifa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu zaidi kuliko hata uchaguzi wa serikali kuu, kwa sababu serikali hizi ndizo zilizo karibu na wananchi, ndio zinazogusa maisha ya kila siku ya wananchi.